Pole sana. Na una survive aje?
Hii kibanda yangu tu. Kibanda yangu tu, hiyo kazi tu nilieka.
Una sell pesa ngapi kwa siku?
Hakuna, sasa unaona kutoka asubuhi sijauza. Mbele ya Mungu sijauza, sijauza. Na the end of the day uko na mtoi anakuambia mam na tena sinja. So life tu iko hivyo. So kuna time life imenikujia hard, nikaona wacha hapa tu nijianike TikTok cause mtoi hakuwa na get chakula, sina anything. Nimeombaomba, umefungiwa nyumba ka 3 months. Mi nikaona ai, wacha tu nijianike. Yeah, nikajianika TikTok. Hapo ndio that time nilikuwa naishi nyumba ya mabati Njenga. So penye walichanga ndio nilihamia kanyumba kamawe.
Kenya unalipa pesa ngapi?
Sasa nalipa 4K.
Okay, nyumba. Na TikTok watu walirespond aje? Juu TikTok bado uko na watu kiasi wenye wanakupea negative response.
Hey, manzi, wengine wananitusi, wengine wanaongea vibaya. So unatulia tu. Wengine Wakenya wengine ni wazuri.
Wale come through.
Wananipea nguvu, wananicall, wananipea nguvu. Hivyo tu ndio life imekuwa.
Okay, tunaona hapa kwako unauza nguo za mtumba, si ndio? Hizi ni nguo za mtumba na hizi vitu za wasichana. Sasa usipouza kwa siku, unafanya nini?
Unaenda tu unakopa food. Ama saa zingine kuna madam fulani kwa ploti mzuri. Unamwambia tu niekee mtoto chakula, hivyo tu. Na unalala.
Na hapo unalipa aje?
Hii nalipa 25. Hii kibanda nalipa 2500.
Okay, unalipa aje? Kama a day unaweza kosa kuuza na ukose hadi food, kibanda unalipa aje?
Landlord wangu ni mpoa. So unakuja unamweleza kama sasa unaona niko na miezi 2 sijalipa.